Oh, leo tunaenda kuianza movie yetu mpya. Kuna hii couple ambayo ilikuwa hapa. Huyu jamaa anaitwa Mary. Alikuwa anamuuliza mpenzi wake Bliss. Bliss, mbona tumekaa na wewe sana na sijuangi kazi ambayo huwa unaifanya. Kwani unafanyanga kazi gani mpenzi wangu? But Bliss anajaribu kumwambia, unajua hii kazi naifanyanga ikifika siku ya kujua utajua. But Mary hakuridhika na hiyo majibu. So tunaenda hadi upande wa pili huku kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Duke. Duke alikuwa na huyu best ya sister yake, si best ya sister yake anakuanga anamshobokeanga sana Duke, but Duke hakuangi na mpango na yeye. So tunarudisha upande wa pili, kuna huyu dada yetu ambaye anaenda kwa jina la Mary. Alikuwa anajaribu kumwambia mpenzi wake Duke, unajua tumeishi na wewe sana but kazi unafanyanga bado sijaijua unafanyanga kazi gani, na nikijaribu kukuuliza huwa unaleta vipengele mob sana, so jaribu kuniambia unafanyanga kazi gani. But so mi sina story mob za kuongea na wewe, wacha mimi niende kutafuta kazi huku mahali nilikuwa nimeambiwa. So mpenzi wake akaenda, so akafika hadi huku alikuwa na ameitisha gari, so ndo alikuwa anasubiria gari ikuje, so gari ikakuja, akapanda hadi kwa gari. So kuna huyu kidume wetu ambaye anaitwa Duke. Duke alikuwa anajaribu kumvizia Mary. So anasema si Mary huyu na venye anakuanga na namtafutanga sana, sijaifanikiwa kumuona na sahii nimemuona hapa, but ilikuwa too late cause Mary alikuwa already ameshaishia. So Mary akarudi hadi nyumbani ndo akapatana na mpenzi wake Bliss, alikuwa anaongea na huyu jamaa, but hii mipango ambayo walikuwa wanasuka hapa ilikuwa si mipango ya usalama. So akaingia akajaribu kuuliza mpenzi wake, kwani hii ni biashara gani ambayo mnaongea hapa? Na hii biashara sioni kama ni biashara mzuri. But Bliss akakuwa mkali, so Mary ikabidi atulie. So movie inatupeleka hadi huku upande wa pili kwa mshikaji wetu Duke. Duke alikuwa anaongea na sister yake. Sister yake anamwambia, unajua umeshakuwa mtu mzima, unafaa kutafuta mpenzi pia. But Duke akaona sis pia unaleta stori za ushamba, wacha mimi niishie. So leo ni siku nyingine, Bliss alikuja kushikwa na wa polisi. So ndo Mary akashindwa, kwani huyu mpenzi wangu anafanyanga biashara gani? So akamwambia, wewe kama unataka kujua sana kuhusu hii story tupate kituo cha polisi. So leo alikuwa amekuja kuangalia mpenzi wake, anamuuliza kwani unafanyanga biashara gani? But bado Bliss akakataa kumwambia, anamwambia we fanya aje, saka do kuja unitoe hapa kwanza, tutaongea story zingine nikishatoka. Mary analia sana, anashindwa saa atafanya aje, atatoa pesa za kukuja kumtoa Bliss huko kituo cha polisi. Akalia sana hiyo siku, but inabidi ang'ang'ane aende amtoe mpenzi wake huko. So alikuwa bado analia sana, anajaribu kufikiria huyu Bliss, kwa nini biashara gani ambayo anafanyanga. So leo ni siku nyingine, bado alikuwa amekuja kumwangalia Bliss, anamwambia unajua mimi nitang'ang'ana kukutoa hapa ndani, but nataka ukitoka ujaribu kuachana na hizo story. Akamwambia usijali. So leo ni siku nyingine, alikuwa amemshamtoa Bliss. Huyu mdada anakuanga anampendanga sana Bliss, but Bliss ndo anakuanga na vipengele sana. So alikuwa anamwambia hapa, unajua nimeshakutoa, so jaribu pia kutulia. So leo ni siku nyingine, Mary alikuwa amepigiwa akaambiwa umepata kazi kwa nyumba fulani, so ukuje uanze kufanya kazi. So akafurahia hapo. Leo ni siku nyingine, leo ilikuwa ndio hiyo siku sasa ya kuanza kazi rasmi. So Duke alikuwa anamsindikiza, I mean Blessing. So leo ndo anafika kwa mdozi, mdozi anamwambia hii nyumba utakuwa unafanya kazi alafu unarudi jioni. So leo ni siku nyingine, bado rafiki yake na sister yake alikuwa amekuja kumshobokea Duke, but Duke hakuangi na story mob na huyu sister huyu mdada, but huyu bidada anakuanga anamkubali sana, but Duke ndo anakuanga na vipengele mingi. So leo ni siku nyingine, Duke alikuwa amekuja kumtembelea ndugu yake, akapatana na Meli, akamwambia Meli, ni wewe? Meli akamwambia ya, ni mimi, hii ndo mahali nafanya kazi siku hizi. So ndo tunaambiwa Meli kitambo alikuwanga anafanya kazi kwa kina Duke, but akawacha kazi na bado hatujajua nini ilifanyanga akaacha kazi. So hapa mdozi alikuja akamwambia Meli, nataka urudi uanze kufanya kazi, na akamwambia rafiki yake, unajua ni mtu wangu wa kazi, haufai kuongea na yeye sana masaa yake ya kazi. So akarudi kwao akiwa na furaha sana, akaanza kumwambia sister yake, unajua leo nimefanikiwa kupatana na mwanamke wangu, sasa mwanamke mwenye nataka kuoa. But sister yake akamwambia unataka kuoa nani? Na nakuanga nakupea rafiki yangu, but unakuwa na maringo sana. So leo ni siku nyingine, Meli alikuwa ametulia hapa na Bliss wanakula chakula. So kesho Meli ikabidi aingie kazi. Duke akamfuata akaanza kumwambia, unajua Meli, mimi nakuanga nakupenda sana, tokea uache kufanya kazi kwetu nakuanga.
Bado na hisia na wewe, so nataka urudi tuanzishe hiyo mahusiano yetu tena. Akamwambia haya sawa, usijali, tutaongea hiyo story leo. So Duke leo akamrudisha Mary hadi nyumbani. So kufika nyumbani Duke akamwambia, wewe Mary, na huyo ni nani mwenye amekuleta hadi? Blessy akamwekelea kibao akamuuliza, huyo ni nani amekuleta hadi hapa nyumbani? So leo upande wa pili Duke hadi kupata usingizi ni shida, kila time anamfikiria Mary. So leo ni siku nyingine Mary alikuwa amekuja zake kazini, bado Duke akamfuata. Mary akamuuliza Duke, mbona siku hizi huwa unanifuatilia sana? Duke amwambia, si mimi nakufuatilia, but ni hisia zangu kwako ndizo zinazonipush kukutafuta kila mara na kutaka kuongea na wewe, na roho yangu haitaki kukaa mbali na wewe. So Mary hakukuwa na story mob, but alimwambia mimi unajua nakupenda sana Blessy. So leo Duke alikuwa amekaa hapa na rafiki yake anamwambia, unajua mimi nampendanga sana Blessy, but Blessy ndo huwa anakataa kunielewa. So leo Blessy alikuwa anarudi zake nyumbani akapatana tena na Blessy, bado anaongea na hao washikaji wenye walifanyanga akawekwa ndani. So leo alikuwa amerudi anamwambia Blessy, unajua wewe ulifanya hadi nikafutwa kazi, I mean nikatumia pesa yangu yote nilikuwa nimesave ili nikutoe jela, but bado unarudi kuongea na hao majamaa. But Blessy pia akampandishia sauti hadi akamgonga. So baada ya kumpiga akamwambia hadi sitaki kuona kwa hii nyumba, nataka ujue mahali utaenda kuishi. So hapa alikuwa amefukuzwa, alikuwa amepigia Duke simu, Duke akamkujia akamwambia usijali, tutaanza enda kuishi na wewe kwangu nyumbani. So hapa ndo Duke alikuwa amepigiwa simu anaambiwa, unajua Duke, tulikuwa tumezozana na Bliss hadi amenifukuza, so sasa niko nje hadi sijui nitalala wapi. So Duke akamkujia akamwambia usijali, wacha tutaanza kukaa na wewe nyumbani cause naishi na sister yangu peke yangu, sina mtu mwingine hapo nyumbani. So alikuwa amemfikisha Mary hadi nyumbani, akamletea hadi juisi, anajaribu kumwambia unajua mimi nakupenda sana Mary na siwezi kutaka kukuona ukiwa unateseka nikiwa hapa na nisifanye kitu. So leo ni siku nyingine alikuwa amekuja kupiga story na beshte yake, but beshte yake anamwambia wewe kuwa strong, maybe itafika siku atakuelewa. Leo ni siku nyingine Mary alikuwa amepatana na Blessy. Blessy alikuwa anaanza kumzingua, anamwambia unajua mimi nataka urudi nyumbani, but hapo hapo Duke akakuja wakaanza kugombana, mara ghafla wakaangusha Mary chini, so Mary hadi akazima. So hapa Duke alikuwa amekuja kumchukua Mary na akamwaisha hadi hospitalini. So hapa Duke alikuwa anaambiwa unajua Mary ameanza kufeel poa, but itabidi kwe apewe attention sana, msimpe stress. So hapa alikuwa amekuja kuongea na Mary, anamwambia uende kupumzika na sitaki ukuwe na kuwa na stress sana cause hivyo ndo daktari aliniambia. So leo ni siku nyingine Mary alikuwa anajaribu kujiandaa, but bado Duke alikuwa anamwambia unajua Mary, mimi nakuanga nakutaka, but kila siku huwa unanikazia. But Mary akamwambia mimi unajua bado nampenda Blessy na siwezi taka kumsaliti Blessy. But Duke akamwambia haya sawa, usijali, but mimi nikikwambia nakupenda si eti nataka kukuchezea alafu nikuache. But Mary akamwambia bado unajua mimi si eti sitaki kukudate, but huwa naogopa, unajua mimi ni mtoto wa kimaskini na najua nyinyi kazi yenu inakuanga kutuchezea alafu mtuache. But Duke akamwambia hapana, mimi niko na surprise yako. Duke alikuwanga amemfungulia biashara kwa alikuwanga anajua Mary anapendanga sana biashara. So leo Blessy alikuwa amewaona hapa wanaagiana, akakuja akataka kumwekelea, alikuja akataka kumpiga Duke na kijiti kwa kichwa, but Mary akajifanya ni kama anamuhagi Blessy ili Duke apate nafasi ya kumwekelea hiyo kijiti kwa kichwa. So hapa Duke alikuwa amemwekelea na wakatoroka after Blessy kuanguka chini. So leo alikuwa wanajaribu kupiga story, akamwambia unajua sasa nimefanyikiwa kukuondoa huko kwa Blessy. Blessy hapa alikuwa amekuja anaanza kuwapigia kelele, anamwambia unajua Duke, wewe umenichukulia mpenzi wangu. Duke alikuwa anamwambia Mary, wacha niende nimuwekelee, but Mary akamwambia hapana, achana naye, unajua sasa niko na wewe na sasa nakutaka wewe, sasa sitaki story zake. But sisitaki na Duke pia hataki Mary kwa nyumba, anamwambia bro wake unajua huyu dem wa kishamba sana, hadi simuelewi, anatuletea mashida hapa, watu kelele. So Mary alisikia hizo story akakuja kumwambia Duke, unajua mimi sitaki kukuletea story nini shida hapa na sister yako, so wacha mimi niishie nianze kuenda kuanza maisha yangu pia. But Duke akakuja kumwambia unajua mimi nakupenda wewe, si eti napenda sister yangu, na mtu atakayemaliza naye maisha yangu ni wewe, si sister yangu. So Mary akamuelewa na hapa wakaagiana. So huku Pia akakuja akashikwa na washikaji wake ambao walikuwa wanafanya wao biashara ya uhalifu. So pia huku upande mwingine sistake na Duke pia akaona haina haja kuwe na kinyongo na chaguo la bro wake. So Duke na Meli wakapendana na wakaishi kwa amani na salama na wakazaa watoto mingi sana, na mtoto wao wa kwanza akapangwa Kinja Justo. So kufikia hadi hapa tutakuwa tuna la ziada, tupatane.